Moto tunaweza ku contain.
As the October, November and December seasons begin, the weatherman in Taita Taveta County have indicated below average rains, which is attributed to the effects of climate change, urging farmers to consider crops with short maturity and utilize proper advisories from experts. Hezron Kimari reports from Voi.
Well, as the October, November, December rainy season is beginning, stakeholders here in Taita Taveta County are converging to discuss some of the possible measures to maybe to put into place to ensure that Taita Taveta County will be food security or food secure, and also by reflecting the previous rainy season, some of the challenges that maybe farmers or the expert faced. And now we'll be hearing the County Meteorological Department officer here in Taita Taveta County maybe to shed light on the same.
Na tukiangalia kwa ufupi, tunajua ya kwamba mahali tumefikia kwanza kufikia leo ni ya kwamba mvua ilianza kunyesha tarehe 6 mwezi wa Novemba. Tulikuwa tumetoa utabiri pale awali tukisema ya kwamba mvua za vuli zingeanza kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 14 ya mwezi wa 11 kwa mwaka huu wa 2024, na tunatarajia mvua zenyewe ziwe ziko chini ya wastani kwenye msimu, na kando na hayo pia tunatarajia distribution ya mvua iwe duni kwa wakati na kimaeneo.
Pengine hali hii inamaanisha vipi? Mnashauri vipi wakulima wafanye vipi katika msimu huu?
Tunashauri wakulima kwenye kaunti ya Taita Taveta wapande mimea ambazo zitahitaji mvua kidogo na inahitaji mvua kwa muda mfupi sana. Kwa mfano, wakipanda kunde, wakipanda vitu kama kitchen gardening na mambo kama hayo, lakini wasipande mahindi ambayo yanahitaji mvua kwa muda mrefu. Kitu kingine cha muhimu ni ya kwamba wakulima hawa ikiwezekana wapande nyasi ambazo zinaweza zika regenerate na zikafanya vizuri sana kwa huu muda mfupi, na wavune wakati ziko tayari, wazihifadhi ili zipate kutumika baadaye mwaka ujao kwa shughuli za kulisha mifugo zao.
Tukizungumzia msimu uliopita, pengine hali inakuwaje? Msimu uliopita unaona kuna mazao ambayo yalipatikana ya kutosha, kwamba pengine mnaona inaweza saidia wakulima kusonga mbele katika kipindi hichi ambacho tunatarajia mvua itakuwa ya chini?
Kulikuwa na changamoto, mvua ilikuwa ya chini sana na distribution yake pia ilikuwa duni. Ilianza mwezi wa 3 na ikakatika katikati ya mwezi wa 4. Kwa hivyo si wakulima wengi walifaidi kutokana na mvua za masika kwenye kaunti ya Taita Taveta. Kando na hayo pia huwa tunahimiza watu wote wa kaunti ya Taita Taveta kuhakikisha ya kwamba wamevuna maji ya kuna hii nyumba zao, kuna surface runoff kwenye vidimbwi zao ili wapate kutumia hayo maji baada ya mvua za vuli.
La mwisho kabisa tukimalizia, kuna umuhimu gani kwa wananchi kufahamu taarifa ama kupata taarifa za utabiri wa hali ya anga katika wakati unaofaa?
Asante. Ujumbe huu huwa unawasaidia kujipanga ni nini watafanya pale mashambani. Kwa mfano, wakati tunatarajia mvua, mara nyingi tunawaambia wazibue vidimbwi vyao viwe tayari kuhifadhi maji, watayarishe mashamba na wajipange watafanya nini kwenye msimu wakati mvua za vuli zinapoingia.
Well, reporting for KTN News from Voi, I'm Hezron Kimari.
Thank you, Hezron. The same conversations are taking place at COP29 in Azerbaijan. Now, the long-awaited